Habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Triple A TV. Leo ni siku nyingine tena, siku yetu pendwa kabisa ambayo nimeandalieni kitu pendwa kabisa ambacho naamini kila mtu atakifurahia na atakisherekea. Siku ya leo nimeandalieni jinsi ya mtu una uwezo wa kutumia bando kutoka katika mtandao fulani bila ya kununua vocha. Ya. Sasa jambo hilo mtu unaweza kulifanya kama ifuatavyo. Nitakuelekeza hapo, kwanza nitakupa principle ama njia za kufuata. Kitu cha kwanza kabisa, usiwe na wasiwasi hata kama simu yako ikiwa haina bando. Maana lengo la kitu hiki ninachokifanya leo hapa ni ili mtu apate bando. Kwa hiyo usiwe na shida kuhusiana na swala hilo. Ya hapa sasa nitakuelekeza kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, katika simu yako hakikisha una app yetu ya MyHalo. Una app ya MyHalo. App ya MyHalo inaonekana kama hivi. App ya MyHalo kama hivi unavyoona, hii ndio app ya MyHalo hii. Ya ukiangalia hapo app ya MyHalo ndio inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo sasa hapo jambo unalotakiwa kulizingatia hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, cha kwanza kabisa naomba usubscribe channel yangu ya Triple A TV bila kusahau, ili kuifanya channel yetu iendelee kukua. Tunaendelea. Kwa hiyo hapo sasa ukishakuwa na hiyo app yako ya MyHalo, utaingia kwenye app yako ya MyHalo hiyo, utaingia ndani ya app yako hapo. Sasa tunakuelekeza mtu jinsi ambavyo una uwezo wa kupata MB za bure ili kufanya mambo yako. Yaani kwamba hii ni njia nyepesi kabisa ambayo mtu anaweza kupata MB za bure. Kitu cha kuzingatia, hakikisha kwamba data iwe on. Data iwe on. Haijalishi kwamba uwe na bando ama usiwe na bando. Hilo swala halijalishi uwe na bando ama usiwe na bando. Ila kikubwa cha kuzingatia uwe na hii app ya MyHalo katika simu yako. Sijui ushanielewa ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo sasa ukishafikia hatua hii hapo, ukishawasha data hapo, utakuja sehemu ya setting. Utabonyeza hapo kwenye setting yako, watakuletea kama hivi hapa. Ya, watakuletea kama hivi. Utaambiwa hapa usalama wa akaunti. Hiyo hapo imesetiwa kwa Kiswahili kwamba usalama na wa akaunti. Lakini ukija ukitafsiri katika Kiingereza utaambiwa hapo kwamba ni security. Ya, utaambiwa hapo ni security. Kwa hiyo ukishaona neno security basi utalibonyeza. Utalibonyeza hilo neno. Ukishakuja hapa utaambiwa ondoka. Ukija katika Kiingereza hapo utaambiwa log out, kwa wale ambao wanaotumia Kiingereza utaambiwa log out. Sasa ukishafika kipengele hiki hapa hiki cha log out, utabonyeza hapo ilipoandikwa log out. Usiogope kwamba log out imeandikwa kwamba ni uondoke. Wewe usitilie maanani neno kwamba uondoke, yani kwamba uondoke katika hiyo hapo. Usilichukulie kwa ukubwa. Wewe pabonyeze hiyo sehemu iliyoandikwa log out. Sisi shida yetu ni kupata MB, kwa hiyo tutabonyeza mahala palipoandikwa log out. Ukishabonyeza utaambiwa ondoka hapa, kwamba uhakikishe ni kweli unataka kuondoka, basi utabonyeza hapa sehemu ya kuondoka hapa kama ifuatavyo hapa, tutabonyeza. Ya muda ambao tunaisubiria hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, naomba usisahau kusubscribe channel yetu ya Triple A TV. Itakuja kama hivi. Ukishakuja kama hivi hapa utabonyeza kubali. Ya, ukishabonyeza kubali hapo utaambiwa ingiza namba yako. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kitu ambacho utakachotakiwa kuzingatia hapa, hakikisha unaingiza namba yako ya Halotel. Sijui umenielewa eh? Hakikisha unaingiza namba yako ya Halotel, wala usiingize namba nyingine. Kwa hapo sasa sisi hapo tutaingiza namba yetu ya Halotel kama hivi ifuatavyo. Ya, kama nilivyokuelekeza kwamba hakikisha namba unaiweka hapa ni namba yako ya Halotel, maana ukiingiza namba nyingine yoyote basi itagoma. Sio umenisoma hapo eh? Sasa hapa namba nitakayoingiza hapa mimi ni siri. Ukishaingiza namba yako hapa ya Halotel watakuletea kodi. Sio umenielewa? Wakishakuletea kodi, zile kodi utaziingiza. Ukishaziingiza kodi zetu zile, basi utazima data yako kama dakika 3. Baada ya kuzima data yako kama dakika 3, mambo yataenda sawa. Ukija ukifungua utakuta umepewa MB kadhaa. Sasa ili kuhakikisha swala hilo, naomba kama utakuwa umeshindwa utanitumia comment na nitakuelekeza. Tunaendelea hapa, nitakuelekeza sasa. Kwa naandika hapa namba zako hizi kama hivi mimi ninavyoziandika hapa, kama hivi mimi ninavyoziandika. Hiki ndio kipengele muhimu. Ukikosea kipengele hiki, basi wewe hizo MB umemtumia mtu MB za bure. Kwa utabonyeza kama nilivyokuelekeza, utatumiwa sehemu ya kuweka kodi kama hivi unavyoona hivi, sehemu ya kuweka kodi. Kwa sasa hapa utaandika kodi zako ambazo watakazo kutumia wao. Sio umeelewa? Kama hivyo unaona mimi hapo ushanitumia kodi tayari, hizi hapa hizi. Wenyewe hao ni Halotel washanitumia tayari. Kwa hapa nitabonyeza hapa pa. Nikibonyeza hapo nitazikopi zile kodi zangu zile kama hivi hapo, nitazikopi 68 31 50. Kwa nitazikopi hapo kodi zetu zile. Ya, nitazikopi. Kwa hiyo hapa nitazikopi sasa, nitashuka hivi, nitaangalia hapo 68 31 50.
Nitabonyeza hapo 68 31 50 50, itajirodi yenyewe hapo, then itarudi tena, itakurudisha katika app yako husika kama hivi unavyoona hivi. Utarudi katika app yako husika ya kama hivyo unavyoona. Sasa ukisharudi hapa sasa, jambo letu itakuwa tayari umeshalikamilisha, yani kwamba issue yetu ambayo tunatakiwa kupata MB za bure itakuwa tayari imeshakamilika. Kitu unachotakiwa kufanya sasa, utazima data hii ambayo data hii tuliiwasha, utaizima hapo, utaizima data yako, utatoka, utakuwa ushamaliza kazi yako. Basi hapo mpaka hapo nitakuwa nishafanikisha kuelekeza. Sasa hapo utasubiri kama dakika 5 ama dakika 3. Ukishamaliza, ukisubiri kama dakika 3, then utauliza salio kabla ya kuwasha data. Ukiuliza salio watakuletea tu, na uhakika 100% watakwambia kwamba ndugu mteja una MB kadhaa. Kwa hiyo ndio njia nyepesi ambayo mtu una uwezo wa kupata MB kupitia app yako ya MyHalo. Na hiyo ndio app pekee ambayo Tanzania hapa watu wanapata MB za bure. Nashukuru sana, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Triple A TV. Asanteni sana.